Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 41. Sehemu ya 40 tulipoishia, tumeishia Mzee Mkaraba akiwa ametoa chakula ambacho walikuwa wanakula James pamoja na Zamda wakiwa pamoja na mama yao moja kwa moja na kukipeleka nje ili watoto wa bi mkubwa, yaani Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, waweze kuanza kula chakula hicho. Pia tukamuona Bi Susan anaanza kuleta ujeuri, anamletea ujeuri Mzee Mkaraba ambaye ni mume wake. Na pia tukaliona tamko la Mzee Mkaraba akiwa anasema kwamba Bi Susan yale ya Nyeishogwe basi ayaache Nyeishogwe, huku ni Jumbigwa. Kwa hiyo mji mpya na mambo mapya. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 42. Karibu katika sehemu yetu ya 41, mpenzi msikilizaji, uweze kusikiliza simulizi hii, uhondo wa simulizi hii. Ina maana huyu mwanamke mpaka kuniletea ujeuri wote huu anajiamini nini kwanza? Au inawezekana kama jinsi watu ninavyosikia wakizungumza kwamba mwanamke siku zote mwenye ujauzito huwa anakuwaga na jeuri fulani. Kwa hiyo ujeuri ndo ambao unakuja kutokana na ujauzito alionao au? Lakini kama tatizo ni ujauzito, mbona tangu zamani hata kule Nyeishogwe alikuwa anadharau? Ngoja niliache tu nisije nikaliua bure, kwa sababu nikiendelea kulifanyia mambo fulani hivi, kulipiga piga, naweza hata nikaliua. Sijui ni mwanamke gani, ina maana ananiletea ujeuri mimi kweli? Lakini sawa, ngoja nimwache tu kama namna jinsi alivyo, kwa sababu hakuna namna. Baada ya kumaliza kula chakula, Femia alileta sinia, ambapo baada ya kuileta hiyo sinia, maana yeye ndiye alikuwa mtoto mkubwa mkubwa ambaye ingawa Jackson, Yakobo pamoja na Jessica walikuwa ni wakubwa zaidi, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuweza kuchukua sinia moja kwa moja na kuileta kutokana na wao ni walemavu. Kwa hiyo kila eneo ambapo walikuwa wanaenda watoto hawa walikuwa na tahadhari, kwa sababu mama yao mdogo huyu alikuwa ni mwenye kuwachukia, anaweza akatokea tu akipishana na mmoja wao wa watoto hawa, moja kwa moja kaanza kusonya.
Anaweza kaenda akikuta sehemu ambapo amekaa akafika moja kwa moja na kumpiga kofi. Baada ya kupiga kofi zito, anarudi nyuma na kuanza kucheka, anakuwa anacheka. Kwa hiyo ni watoto ambao walikuwa hawapendi kabisa. Wakati wa kujifungua ulifika kwa Bi Susan na hatimaye akajifungua mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua mtoto wa kiume, ule ujeuri wote ambao alikuwa anaufanya na mabaya aliyokuwa akiwafanyia Jackson, Yakobo pamoja na Jessica hayakuendelea kwa sababu tayari alikuwa ana mtoto mdogo. Alikuwa akiwaza kama endapo ataanza kuleta shida, je, huyo mtoto mdogo anaweza akaleta shida na akakabiliana nao kutokana na kuwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo akaamua kutulia kabisa, lakini kelele katika zile familia, manake kelele ilikuwa haiishi kwa sababu ni wanawake ambao wanaishi sehemu moja, ambapo Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa ni mwanamke ambaye ni mtulivu, lakini Bi Susan alikuwa akileta matatizo ya hapa na pale kwa sababu alikuwa hawezi kutulia, kwani alikuwa kabisa ameshachukia baada ya Aksa kuja kumlisha kasumba, yani kumlisha ushawishi kwamba hao watoto asiwapende, endapo ataendelea kuwapenda wanaweza nao wakapatwa na ulemavu wakaambukizwa. Manake moja kwa moja alianza kuleta jeuri, na hiyo jeuri na roho mbaya ndivyo ambavyo vilianza kumvagaa mwanamke huyu Bi Susan. Lakini kwa wakati huo akawa ametulia, na mwanamke yule ambaye alikuwa ni mama yake wa kambo na mzee Mkaraba, Biliniagu, akawa anakuja mara moja moja kuwasalimia, kwa sababu alikuwa anakuja kumuona mme wake mzee Rusasu, kwa sababu alikuwa anaishi kwa mzee Mkaraba pale. Kwa hiyo alikuwa anakuja mara moja moja kuja kuwasalimia, hasa siku za Ijumaa, ambapo Ijumaa hiyo panakuwa ni soko la Jumbigwa. Kuna watu wengine wanatoka Kamagole huko katika vijiji mbalimbali, wengine wanatokea Mweranda, wengine wanatoka Nyeishogwe juu kule Mkwajuni, kwa sababu soko la kule Mkwajuni lilikuja likazidiwa. Nyeishogwe ikawa na soko dogo kuliko lililopo Jumbigwa. Soko la Jumbigwa lilikuwa ni kubwa, kwa hiyo alikuwa anatoka kule anakuja kuwasalimia kila Ijumaa. Akawa anakuja katika familia hiyo na kuanza kuwasalimia kwa uzuri kabisa. Baada ya kukaa muda kidogo, mzee Mkaraba aliamua kufanya jambo moja. Ikabidi baada ya kuona kelele kelele ni nyingi sana, alichoamua kukifanya akaamua kwenda kumpangishia sehemu nyingine Bi Susan ili aweze kukaa sehemu ya peke yake, kwa sababu kelele zilimchosha kutokana na Bi Susan alikuwa analeta shida, kwa sababu alikuwa hapendi kukaa na mwanamke mwenzie.
Kelele zikawa nyingi, mzee Mkaraba akazichoka hizo kelele moja kwa moja na kwenda kumpangishia pembeni ambapo palikuwa na umbali tofauti na kukaa wote hapo hapo karibu. Siku moja mzee Mkaraba akiwa hayupo, Bi Susan alimpigia simu Aksa ili aweze kuja apaone sehemu ambapo anakaa, na hatimaye moja kwa moja Aksa alitoka huko Nyaishogwe na kuja mpaka Jumbigwa ambapo alipokuwa amepangishiwa Bi Susan, lakini alimsisitiza asije hivyo hivyo, mpenzi msikilizaji, inabidi aje na limbwata kidogo, na hatimaye alikuja nayo. Baada ya kuja nayo akafika, wakaongea mengi, na hatimaye ilivyofika jioni akaondoka. Baada ya kuondoka mzee Mkaraba alivyorudi tayari moja kwa moja Bi Susan akaanza kumwambia mzee Mkaraba huku akisema, Baba James, leo shemeji yako alikuwa amekuja hapa Aksa, nimezungumza naye mambo mengi kweli kweli, anakusalimia pia, amekuta tu haupo. Ah, basi sawa, hapo zimefika, hakuna shida ya aina yeyote. Lakini alikuwa anakusalimia pia, amekuja kunipatia na taarifa za kutoka nyumbani kwamba wao hawajambo na ni wazima kabisa. Hapo sawa, hakuna tatizo la aina yeyote, hapo zimefika. Lakini ndo hivyo tena, amekuta haupo. Baada ya kukaa, Bi Susan akiwa anaandaa chakula cha usiku, akawa ameandaa ugali pamoja na dagaa, na hatimaye ilivyofika wakati wa kula chakula, moja kwa moja akamkaribisha mme wake mzee Mkaraba, akaanza kula chakula. Lakini huku kulikwepo na nyama ambazo alikuwa amezipika pembeni, amepika na hatimaye akaweka ile limbwata. Baada ya kuiweka tayari akawa ametulia. Baada ya kumaliza ule mlo wa usiku, moja kwa moja Bi Susan akaanza kuja kimahaba kwa mzee Mkaraba huku akisema, "Ah, mme wangu, yani ninavyokupenda na kupenda kweli kweli. Leo nataka uonje pishi lingine. Hii mboga sikutaka kabisa tuitumie katika masuala ya ugali. Nataka leo ukombe, si unaona huku tunaishi vizuri, tunaishi kwa yani tunaishi pasina, yani hakuna shida kabisa, kuliko kunisogeza kwa yule ambaye ana watoto ambao acha tu nisifikie huko nikaja nikakukera mme wangu. Leo hii ni siku yetu kubwa kabisa ya kupata raha na furaha zote. Ah, hamna shida. Hakuna shida kabisa. Kama ni wewe mwenyewe umepanga kwamba hii mboga iliwe bila hata kuwa na ugali, basi tunaweza tukala, hamna hata shida. Maskini mzee Mkaraba hakujua kwamba Bi Susan atakuwa ameweka nini katika hiyo mboga. Alikuwa amemwekea limbwata, mpenzi msikilizaji. Kwa kweli ukitaka kuishi na wanawake wawili ya kupaswa uishi nao kwa akili sana.
kwa sababu lazima mmoja atakuwa na wivu na mwenzie, na kati ya hao wawili ni lazima kuna mmoja ambaye atafanya vitu vya ajabu. Na ndo kama hivi ambavyo tunamuona Bi Susan akiwa anamfanyia mzee Mkaraba mambo kama haya. Baada ya mzee Mkaraba kuona akina James pamoja na Zamda wanakula hiyo mboga, basi naye akaila vizuri kabisa bila hata kuwa na shida. Lakini baada ya kufika dakika 15 tangu ale hiyo mboga, alijishtukia yupo kwenye ndoto, na hatimaye akimgusa tu Bi Susan anahisi kama akili yote inahamia kwa Bi Susan, na hatimaye akaota kwamba amechomoa shilingi 100,000 na kumkabidhi Bi Susan bila kujua. Kumbe ilikuwa ni kweli, mpenzi msikilizaji. Masikini mzee Mkaraba bila kujua akawa ametoa pesa hiyo na kuweza kumkabidhi Bi Susan. Na hatimaye kikaja kipindi ambacho watu walianza kukosa chakula, vyakula vikawa vimepanda na hatimaye mazao hayaonekani kabisa sokoni ovyo ovyo, ingawa yalikuwa yanapatikana kwa gharama ya juu, lakini iliwabidi waanze kuwa wananunua kilo chache pesa kubwa, lakini wakavumilia kwa sababu hakuna namna. Hapo iliwagharimu hivyo kwa sababu ni gharama ya maisha ambayo ilikuwa imepanda. Sasa mzee Mkaraba tayari limbwata ilikuwa tayari imeshamkamata tena, ingawa alikuwa ameshamwambia Bi Susan kwamba hiyo itakuwa ni familia mpya na eneo ni jipya pia, eneo ni Jumbigwa, na akamwambia yale yote ya Nyeishogwe ayaache kule, huku ni mambo mapya, familia mpya na mambo mapya. Lakini cha kuja kushangaza, tayari amemlisha limbwata, ingawa alikuwa ameshamsisitizia kwamba kule Mweranda alimkamata, wakaja kuishi Nyeishogwe akamkamata, lakini kwa huku Jumbigwa hataweza. Lakini ndio ameweza, mpenzi msikilizaji, ameshapewa limbwata, hapo hakuna namna. Akawa ananunua kilo 10 za mahindi na kwenda kuzisaga. Baada ya kuzisaga anampelekea Bi Susan. Lakini huku kwa bi mkubwa, Bi Nyesoni, binti mwenye nahari zake, hakuwa akipeleka kitu cha aina yeyote. Basi Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akawa anatoka hapo nyumbani na kwenda kutafuta mifotifoti. Mpenzi msikilizaji, kama ulishafuatilia simulizi hii kule nyuma, tuliona wakati wanaoana walianza kupika mifotifoti na hatimaye na mapapai wakawa wanakula. Sasa hapo mifotifoti anaitafuta Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake, anakuja wanachanganya kwenye maharage, wanatenga kwenye sinia na kuanza kula. Wanakomba maharage yenye aina hiyo ya mboga mboga. Muda mwingine anatafuta mamichicha mengi ndiyo anachanganya ili waweze kupata mlo tu wa mchana kwa siku hiyo. Mzee Mkaraba akawa hana shida kabisa, na anapoambiwa kwamba anatakiwa hela ya matumizi alikuwa anakataa kabisa, yani Anamwambia hana kitu, lakini kule wanaletewa taarifa kwamba kule kwenyewe wanaweza wakala ugali samaki, ugali nyama, lakini huku kwa bi mkubwa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ni wa kukomba maharage yenye mchicha au huo mfotifoti na mboga za majani nyingine. Alikuwa hatoi kabisa matumizi. Hiyo ikawa ndiyo changamoto. Maskini mzee Mkaraba imeshamkamata hiyo limbwata tena, na hatimaye ameanza kujali familia ya huko. Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akaanza kwenda kutafuta vibarua, anaanza kutafuta vibarua vya kwenda kusesa, kwenda kubona au kulima kabisa matuta, kupanda mbegu ili tu aweze kujipatia pesa. Anakuja akipata pesa ananunua tuudaga, yani mihogo ambayo imeshakaushwa na kwenda kuisaga ili waweze kupata na wao kaugali hata kwa siku moja moja. Na ndivyo alikuwa akifanya namna hiyo. Baada ya njaa hiyo kutulia na hatimaye vyakula vikaanza kupatikana, moja kwa moja mzee Mkaraba alimrudisha Bi Susan katika familia ile ile, akamrudisha tena huku ambako mwanzoni alimtoa na kwenda kumpangishia. Sasa akaamua tena kumrudisha pale nyumbani. Baada ya kumhamishia hapo nyumbani, wakaendelea na maisha, ingawa alianza kujisikia vibaya tena Bi Susan kwa sababu amerudishwa kwa mtu ambaye ana watoto ambao hawapendi kabisa. Mpenzi msikilizaji, kelele kelele zikaanza tena upya. Mzee Mkaraba akizikuta na jaribu kuzidhibiti, na kweli wakawa wanadhibitika muda mwingine, kwa sababu Bi Susan hakutaka kuleta ujeuri mkubwa sana, kwa sababu alikuwa na mtoto mdogo ambaye asingeweza kuleta shida. Kwa hiyo aliendelea kuishi wale watoto Jacobo, Jackson pamoja na Jessica wakicheza na James pamoja na Zamda, hakuna tatizo lolote. Alikuwa akiwaacha tu kwa sababu tayari alikuwa na mtoto mdogo, kwa sababu alikuwa akijiuliza ni vijana ambao tayari wameshaanza kukua, endapo watamkamata na akiwa na mtoto mdogo wanaweza wakasababisha pengine katika kukimbia kwake akajikwaa, kwa sababu ana kitu ambacho ni kizito. Kwa hiyo anaweza akajikwaa akaondoka mzima mzima akaenda kuangukia mtoto na akamuumiza. Lakini licha ya kurudi pale, mzee Mkaraba aliendelea kumpenda Bi Susan, na Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake hakuzungumza chochote kile. Kuna wakati alikuwa anatoa pesa ya matumizi na kuna wakati alikuwa hatoi. Maisha yakaenda na siku zikasogea. Maajabu mengine yakatokea. Bi Susan siku moja akaamua kumuita Rashidi. Rashidi, njoo mwanangu, njoo, kuna kitu ambacho nataka nikwambie, tena hiki kitakuwa ni kizuri kabisa kwa upande wetu. Unataka kuniambia nini tena? Wewe njoo, njoo kwanza hapa, kuna kitu ambacho nataka tukifanye. Moja kwa moja Rashidi akaja na kuanza kumsikiliza Bi Susan atazungumza nini. Bi Susan akaanza kuzungumza huku akisema, ehe, nashukuru sana mwanangu kwa kuja. Sasa Kuna jambo moja ambalo mimi nilikuwa nataka tulifanye, sawa? Maana wewe ni mtu ambaye nakuamini na siku zote umekuwa ukikubali yale ambayo mimi nakwambia. Kuna kitu fulani hivi, na kitu chenyewe si kingine. Mimi nina mdogo wangu. Mdogo wangu anaitwa Roda. Mdogo wangu huyu hajaolewa. Sasa ninataka nikukabidhi wewe uweze kumuoa na hatimaye mimi niwe kama rafiki yako, shemeji yako. Lakini ukija kwa upande wa kina Mkaraba unaniita mama mdogo, lakini huku kwa upande wetu tayari utakuwa shemeji yangu. Unaonaje juu ya hili? We mama mdogo wewe. Kweli mimi nioe mdogo wako tena? Mdogo wako si ni kama mama yangu mdogo na yeye. Hapo sasa ndo unaponirostisha. Inatakiwa tukiongea kitu na wewe ukubali basi. Kubali basi. Mimi nataka niwe shemeji yako kwa upande wa kwetu. Kwa kina mzee Mkaraba utakuwa unaendelea tu kuniita mama mdogo. Sasa watajisikiaje kama endapo nitakuwa naishi na mamangu mdogo? Huoni kama hiyo kidogo italeta shida? Shida gani? Na wewe unamchukua mnaenda hata kwenda hata kuishi hata kule Kamagole, hamuishi hata hapa Jumbigwa. Issue ni kwamba mimi nahitaji tu uwe na mdogo wangu. Rashidi, naomba nikubalie. Hebu ngoja kwanza nilichakate afu nione ni kitu gani ambacho pengine tunaweza kukifanya. Ehe, sasa hapo, yani hapo ndo patakuwa patamu hapo, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka nikuelekeze, yani kama endapo utanikubalia utamchukua mdogo wangu. Hehe, we mwenyewe utafurahi tu. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemwona sehemu ya 41 tumeishia hapa, na sehemu tulipoishia tumemwona mzee Mkaraba akiwa amemrudisha katika familia yake mke wake baada ya kumtoa hapo na kwenda kumpangishia sehemu nyingine. Baada ya njaa kuisha amemrudisha hapo. Na Bi Susan kama alivyo hakosagi vituko, ameanza kumshawishi Rashidi aweze kumuoa mdogo wake Roda. Je, itawezekana kweli? Vipi akina mzee Mkaraba wakisikia habari hizi na wakakuta kweli amemuoa Roda, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea? Tukutane sehemu ya 42 ya simulizi hii. Nadhani yote yanaweza yakadhihirika. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uweze kujifunza kupitia mkasa huu wa maisha yangu halisi na mikasa mingine inayopatikana katika chaneli hiyo. Ninakuaga mpaka sehemu ya 42 ya simulizi yetu ya maisha yangu halisi nikisema kwa heri kwa wakati huu. Lakini Bi Susan huyu hatari sana.